Mahali mgodi ulipo au kisima hiki mnachovunia kilipo sio mahali sahihi, na kwa sababu hakuna sehemu mbadala ili uzalishaji huu usiathirike, naiagiza hapa taasisi husika za Wizara ya Madini, Tume ya Madini waliotoa leseni washirikiane na GST, ile taasisi yetu ya utafiti wa madini, na STAMICO waje hapa waangalie maeneo sahihi ya kudrill hivyo visima kwa ajili ya kuwasaidia hawa wachimbaji. Agizo langu la pili, nawaagiza ninyi, hii njia ya kuingia kwa haya magari ni shida kubwa. Sasa tutapitisha hata wapi mtambo tukifanikiwa kuja kuchimba hayo mashimo? Mtoke sasa na ninyi mwanze kutengeneza barabara ya kupitisha mitambo kama tutafikia lengo la kuja kuwachimbia hivyo visima hapa. Na hamna kitakachofanyika mpaka barabara iwepo, na hiyo tunaiachia, maana nadhani TARURA bado hawajaja hapa, na utaratibu wa TARURA wanataka njia ifunguliwe na wananchi ndio waje wapime uingie kwenye mtandao wa barabara za halmashauri. Kwa hiyo fungueni barabara. Mnakubali hilo? Fungueni nini? Fungueni barabara. La mwisho, sasa mlishawapa salamu za viongozi wakuu wa nchi na nimewahakikishia kwamba rais anawapenda na mbunge wenu anawapenda na kazi inaendelea kama mama anavyosema. Kuanzia Jumatatu, au tuseme tu Jumatatu ya wiki hii, nimwagize RMO aje ofisini kwa DC, na DC nimwagize wa wilaya hii akae na viongozi wa hivi vikundi vyote viwili, na mheshimiwa mbunge nakuomba kama bado uko bunge jimboni uwepo, mtendaji wa kata, mtendaji wa kijiji hiki, diwani wa kata hii, na kama kuna waviti maalum na yeye awepo. Mkae na hawa ndugu, mtengeneze mkataba mrahisi wa makubaliano ya jinsi ya kuendelea kushirikiana katika uchimbaji huu, ili leseni hii isifungwe, isisimamishe uzalishaji ambao nimeambiwa umeshaajiri watu zaidi ya 32 na chumvi inayozalishwa inafikia zaidi ya tani 30,000 kwa mwaka. Ndio hivyo eh? Si ndio taarifa ulionipa? Tani ngapi
Tani 3,200 kwa mwaka.
kwa mwaka? Wako kwa uzalishaji ni ndogo sana hiyo. Sisi haturidhiki, hauna tija huo kwa sababu mnachimba mtoni.
Sawa.
Uweze kuendelea. Kwa hiyo mkae mtengeneze mkataba, na mkataba huo tuletewe na sisi wizarani tuje tuupitie, lakini mjue kwamba ni mkataba wa muda wa mpito wakati tunatafuta njia mbadala ya uzalishaji kuendelea hapa.